La nyumba 200,000 mahitaji yanahitajika. Sasa kasi yetu ya ujenzi na kasi ya mahitaji ya nyumba hayaendani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya bidii kutekeleza lililoagizwa na ilani ya uchaguzi kwamba tuongeze kasi katika kujenga makazi, tena makazi bora kama haya hapa kwa ajili ya wananchi wetu. Aidha, kama serikali inatambua umuhimu wa kuendelea kujenga nyumba bora kwenu wananchi, hasa wanaokabiliwa na tatizo la uchakavu wa nyumba wanazoishi kama ilivyofanywa kwa wakazi wa hapa Magomeni Kota. Niseme nimefurahi na usanifu na ujenzi wa nyumba za uliofanywa na wakala wa majengo TBA wakisaidiwa na wakala wengine waliofanya kazi mbalimbali hapa chini ya usimamizi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Lakini zaidi na ufu na hekima kupambana na changamoto mbalimbali, lakini mradi ujenzi wa nyumba ukamilike. Kushukuru sana mtendaji mkuu wa TBA kwa na hekima. Hatua hii ya ujenzi wa nyumba za maghorofa katika mradi ni utekelezaji wa sera ya matumizi bora ya ardhi ya kujenga nyumba za kutosha kwenye maeneo ya umma ili wananchi wengi waweze kunufaika na miradi ya aina hii. Najua changamoto nyingi zilijitokeza, lakini kama nilivyosema, juhudi kubwa zimefanywa kupambana na changamoto hizo hadi mradi huu kutimia na kuja kufunguliwa. Kama nilivyokwishaeleza siku za nyuma katika mikutano mbalimbali, serikali itaendelea kutekeleza miradi yote iliyoachwa na mtangulizi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambao pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa nataka niseme kidogo, mbali ya chokochoko alizozisema mkuu wa mkoa, lakini kulikuwa kuna maneno mengi kwamba miradi mingi haitaendelezwa. Ukiuliza sababu kwa nini, hakuna sababu, kwa sababu hakukuwa na haja ya miradi hii kutokuendelezwa.
Yuko hapo hapo
Miradi hii ilianzishwa, imeagizwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Magomeni Bazaar.
Serikali zote zinazoongoza Tanzania ni za Chama cha Mapinduzi.
Hausi.
Awamu moja ikiondoka, awamu ya pili inashika, serikali Chama cha Mapinduzi. Unaposema kwamba miradi inatekelezwa nini, nadhani kufikiri ni mdogo, na kwa miradi ilivyoanzishwa, ilianzishwa wa makazi. Kwa hiyo ni sehemu ya miradi hiyo kwake na kutekelezwa. Sasa kwa kunitura kusema kwamba asingeanzisha hii miradi, ni hekima haikutumika. Lakini tuwaombee, tuombee Mungu atupe nguvu zaidi, hekima za uweze kuendeleza hii kwa maendeleo ya nchi.